Akili ya biashara ninayo, tatizo mtaji, ndivyo wasemavyo. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kila mtu anahitaji kupata mtaji wa biashara. Ila sio kila anahitaji mtaji anastahili kuupata. Unahitaji kwanza maandalizi kabla kupata mtaji. Ukilazimisha kupata mtaji kabla ya maandalizi, matokeo yake yatakushangaza sana. Huo ndio ukweli na uamua kukwambia. Hutaki acha. Uzuri ukweli una tabia ya kuwashughulikia wanaopuuza. Maandalizi yenyewe ni akili. Biashara inaanzia kwenye akili. Unataka mtaji, ukiambiwa andika hata peji moja unachotakiwa kufanya na jinsi utakavyotengeneza faida, unabaki kutoa macho. Halafu unabaki kulalamika mitaani kwamba una akili ya biashara, tatizo mtaji. Sasa hapo akili ziko wapi? Ili upate mtaji lazima ujue kujieleza na kushawishi. Mbona kwenye mapenzi ukimkaba mtoto wa mtu hachomoki? Unafeli wapi kwenye biashara? Jenga ushawishi. Onyesha, hakuna atakayekupa mtaji ukafanyie majaribio. Hakuna pesa ya majaribio dunia hii. Unalala saa 2 usiku, unaamka saa 4 asubuhi, nani akupe pesa yake? Tuonyeshe kama wewe ni mtu sahihi. Je, unaijua hiyo biashara vizuri? Usiparamie. Lakini tuonyeshe utapataje faida na kuzuia hasara. Unafungua biashara kwa kutegemea kuajiri cheap mind kwa mtaji wa kukopa. Tegemea mambo mawili, kufungwa au kujiua. Akili ni pamoja na kutambua hobi yako. Fikiri ni jinsi gani unaweza badili kipawa hicho kukupa hela ya mtaji wa biashara. Jamaa mmoja alitumia hobi yake ya utapeli kupata mtaji. Aliwauzia wanakijiji ngedere. Wewe hobi yako ni nini? Mimi hobi yangu ni kuandika na kusimulia makala na vitabu. Nimefanya hivyo nikapata mtaji. Hebu tueleze hobi yako tukushauri. Kama hobi yako ni kuogelea, nenda kafundishe matajiri kuogelea kwenye swimming pools kwa kuwatoza pesa. Kama hobi yako ni kufundisha, fungua madarasa mitandaoni, fundisha watu upate hela. Tumelaumu sana mifumo, tuseme basi ili akili zetu zijielekeze katika mafanikio kwenye mifumo mibovu. Mbona pamoja na kuwepo kwa mifumo mibovu kuna watu wamefanikiwa? Maisha ni vita yako, pambana. Kama unaona umepewa silaha butu za mapambano, zitupilie mbali kisha tengeneza za kwako. Mvumbuzi wa silaha ya AK-47 alifanya hivyo baada ya kuona silaha alizopewa hazifai. Bill Gates, bilionea wa mabilionea duniani, baada ya kuona shule inampa silaha butu za kupambana na maisha, alizitupa na kuchonga za kwake. Leo anang'ara na Microsoft. Hata Mark Zuckerberg, bilionea mmiliki wa Facebook, WhatsApp, Instagram, alitupilia mbali silaha butu ya elimu. Mwanangu, tukomae one day yes. Mie nakomaa na hobi yangu. Tayari sasa niko kwa maelfonea kwa maelfonea. Nimeshachomoka kwa mamionea wa mamionea kitambo sana. Sasa na utafuta ulakionea mdogo mdogo. Sapoti sasa kwa kuchangia kazi za Mwalimu Denis Mpagaze, kimoja shilingi 5,000 tu kwa soft copy na shilingi 15,000 hard copy. Kwa soft copy piga 0753 665484 na kwa hard copy piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra. Cha pili Wasomi Huru Gerezani. Cha tatu Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. Cha nne Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Cha tano Fungua Ubongo.
Cha sita ni miamba ya Afrika. Cha saba, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha nane, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha tisa, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 10, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.